Budi umshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia bilaksi, kinyume chake, kama Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani wa madeni, amekupa mtihani wa njaa na ufukara na umaskini, basi tambua Al-Qur'ani huwa munjiyat. Qur'ani inaokoa, na Qur'ani atakayeshikamana nayo fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala huzni mpaka siku ya Kiyama. Sambamba na yote hayo, ikiwa una shida na unataka insha Allahu kheri Allah akupe kipato, na kupa sura ya kusoma leo, insha Allahu kheri, mambo mengi leo yatakuwa sawa bin sawia. Ikiwa watu wengi shida zao ni mali, na Allah anasema alladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha, ardhi kwetu sisi ameifanya ni nyonge, kwamba tutaharak ili tupate milango ya riziki. Sasa kuna baadhi ya watu wanaenda lakini wanatoka mikono mitupu. Mfano, mtu kaenda kuchimbisha madini, kaita skaveta nyingi, kapoteza milioni 500 hazijarudi. Watu wana invest, ana invest duka la milioni 10, mwisho wa siku anaishia madeni. Watu wana invest, ananunua kamera zake mbili tatu, anafungua na ofisi, mwisho wa yote hata betri ya kamera kununua inamshinda. Sasa ma huwa sabab, nini chanzo? Sasa nakupa baadhi ya amali, na Mtume sallallahu alaihi wasallam umma huu kaulea hivyo, shida ndogo mpaka shida ya chumvi alielekeza umma huu katika amali. Sasa ukiwa una shida ya kupata kipato, ndugu yangu kipenzi, kuna Suratul Waqi'a. Suratul Waqi'a atakayeisoma kati ya magharibi na isha, lam yusibuhu alfaqrun, ufukara hautompata. Nikuongezee sasa, uwe mjanja, soma Suratu Yasin. Suratu Yasin ni moyo wa Qur'an, na alitamani Mtume sallallahu alaihi wasallam kila moyo wa muumini uwe umehifadhi Suratu Yasin. Suratu Yasin ni sura nzito mno. Laqinu mautakum biyasin, hata maiti ili yafe kwa usahali msomee Suratu Yasin. Mjamzito ili ajifungue kwa usahali msomee Suratu Yasin. Chakula kikiwa kichache hakitoshi, soma Suratu Yasin, watu watashiba na watakiacha. Ukitaka kuepukwa na maadui, soma Suratu Yasin. Au kama kuna mtu hutaki kuonana naye, basi soma Suratu Yasin. Na mimi ni mutayaqinun ala dhalika, na yakini juu ya hilo. Tumemwacha Sheikh Omar Muhia njiani. Sasa kuna mtu alikuwa pengine hakupenda muda huo aje nyumbani, nikamwambia wacha nikupe siri. Hata mimi mwenyewe kama kuna siku sikupenda kuonana na weye na tushaahidiana itabidi uje, basi nakupigaga vitu vya chini chini hivi. Yaani mtu, unajua kuna yule mtu kuna dharura anataka aje akuone, lakini pengine ile dharura hujataka kumkatalia, lakini si wakati sahihi kuja kukukabili. Mfano, mtu anakudai na ashakwambia shekhe, huniambii chochote, jioni saa 1 nipo kwako, na kweli atakuja. Basi ukisoma Suratu Yasini na kwa ni hijabu haji, atashughulishwa na hafiki mpaka Allah atakupa taufiki, utamlipa, kwa sababu hata akija huna kitu, kitakachotokea ni nini zaidi ya mlango wa Iblis na mashaitani. Sasa Suratu Yasini leo hii, Suratu Yasini ina mubin saba, yani katika vituo vyake Suratu Yasin kuna aya zinaishia mubin, fi imami mubin, sawa. Hii mubin mubin ziko saba. Sasa ile Suratu Yasin kila mubin moja soma Suratu Waqia moja.
Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamina mursalin ala siratin mustaqim. Kisha ukishafika pahala fi imamin mubin, weka nukta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a. Hii ukiisoma hii ukiwa umetawadha ukaisoma magharibi, inshallah khairi, kwa utaratibu huu, ukiwa na nia Mwenyezi Mungu akukunjulie riziki, kwa sababu jambo la kuomba maisha